Filamu inaanza tukimwona mwamba mmoja akiamka asubuhi baada ya kusikia alarm ya saa yake ya mezani. Huyu mwamba anaitwa Williams, tajiri fulani hivi asiyekuwa na stress kabisa. Muda kidogo tunaona akitoa dawa ili anywe na anakohoa namna kama anasumbuliwa na ugonjwa fulani hivi. Akiwa anataka kunywa dozi yake anashangaa kuona kichupa chake cha maji hakina maji hata kidogo. Mwamba aliwaka huyo. Hivi ni mara ngapi natakiwa nimkumbushe huyu mfanyakazi kujaza maji kwenye hii chupa? Mwamba akulaza damu kabisa, basi haraka anashuka chini ya mjengo kumwashia mfanyakazi wake moto. Jane, nikwambie mara ngapi kuwa unapaswa kuhakikisha kuna maji kwenye chupa yangu ili ninapotaka kunywa dawa zangu nisiwe nasumbuka. Nakumbuka niliweka maji, uliweka wapi? Jane mdomo mzito kwelikweli, kumbe alisahau kuweka maji bana. Mwamba alimpiga biti bidada, ni balaa, ni kutafutana tu. Na nataka uniletee hayo maji kabla sijafika chumbani. Jane ni kukimbizana na muda sasa. Upande wa mwamba yeye hana stress kabisa na tunamuona akielekea chumbani kwake. Basi upande wa pili tunamuona mwanadada akimlaumu sana shangazi yake kwa kumfukuza nyumbani kwake. Kwake yeye ni kulalamika tu kwani hana sehemu ya kukaa na shangazi mtu kaishamfukuza nyumbani kwake. Akiwa anawaza wapi pa kwenda anakumbuka na rafiki yake pale mjini, hivyo chapa anampigia na kumuomba aende kwake. Baada ya hekaheka za barabarani tunamuona akiwa amefika kwa rafiki yake Vero. Rafiki yake anashuku sana kujua imekuwaje hana sehemu ya kukaa kabisa, hivyo anamuuliza, Adaobi, niambie nini kimetokea? Hivyo anamwambia, huwezi amini, nilipokuwa pale kwa anti yangu, yule mpenzi wake mpya alikuwa ananitongoza karibia kila siku, lakini nilikuwa namkatalia. Na kilichofuata hapo, akaenda kwa anti yangu na kumwambia kuwa mimi ndio nilikuwa namtongoza. Anti hakuwaza mara mbili kabisa, na hapo hapo akanifukuza nyumbani kwake. Adaobi alilalama sana, yani ni shida juu ya shida. Baada ya hizo story, Vero anamwambia rafiki yake Adaobi akae nyumbani kwake kwa muda kwani hana sehemu ya kwenda. Kusikia vile, bidada alishukuru sana, ni mwendo wa hugs nzito nzito tu. Upande wa Williams tunamwona akiwa na sekretari wake kwa jina la Sandra wakipanga mikakati kwa ajili ya kampuni yake. Wakiwa pale, Mwamba anamuuliza kama amekamilisha nyaraka kwa ajili ya malipo ya kampuni nyingine, na bidada anamwambia bado hajakamilisha. Mwamba kusikia vile alimwashia moto. Kwa upande wa Sandra mdomo ni mzito kwelikweli. Kwanza huu uzembe umeanza lini? Nisamee bosi, haitajirudia. Bidada aliwahi kuomba msamaha kwa bosi wake na mshikaji akamwambia, haya changamka, nataka hilo faili ndani ya masaa 3 liwe limekamilika. Sawa bosi. Baada ya kusema hivyo Mwamba anajikataa. Basi siku iliyofuata tunamwona Vero akiwa kazini katika heka heka zake za utafutaji wa kila siku. Akiwa anapanga panga viti na meza pale restaurant, bosi wake Madam Caro anamuulizia Susan mfanyakazi wake kama amesharudi kutoka likizo, lakini anamwambia bado hajarudi. Kusikia vile madam aliwaka sana. Mkitoka hapa kampigeni simu na mwambie aishie huko huko na asiwaze kurudi hapa tena, kwani hatulei wazembe. Madam mtu ana moto balaa. Na haraka mfanye utaratibu mnitafutie mbadala wake mapema ili kazi ziende hapa. Kusikia vile haraka Vero anatumia kale kwa upenyo kumwombea rafiki yake Adaobi kazi. Basi bila shaka bosi mtu anamkubalia. Baada ya kazi siku hiyo tunamwona Vero akirudi nyumbani. Anapofika pale anamtaarifu rafiki yake Adaobi kuwa amemwombea kazi kwenye baa anayofanya kazi na bosi wake amemkubalia. Adaobi anamshukuru sana rafiki yake kwa kumtafutia kazi ikiweka mwanzo mpya katika maisha yake. Naam, upande wa pili huku tunamwona Mwamba Williams akiendelea na dozi yake kama kawaida. Basi siku iliyofuata Vero anamkutanisha rafiki yake na bosi wake. Madam Caro hana nyingi kabisa na anampatia kazi ya Adaobi. Baada ya kupewa kazi tu tunamwona akianza kumchangamkia mteja mapema ili bosi wake asibadilishe mawazo ghafla. Kaka, nikuhudumie nini leo? Ah, nipatie mguu wa tembo. Gambe moja hiyo. Yaani Adaobi anamchangamkia mteja kwelikweli. Upande wa pili tunamwona Williams akiwa ndani ya ndinga akimsubiri mtu. Kwenye moja na mbili tunamwona akiongea naye kwenye simu. Upo wapi sasa hivi? Na sitaki nisikie unasingizia foreni kwani nimeshakusubiri zaidi ya dakika 20. Ukifika location yangu utanikuta kwenye loko bar na kusubiri, jitahidi uwahi. Baada ya hapo tunamwona Mwamba akizama kwenye loko bar kumsubiri mtu wake. Anapofika pale Adaobi anamchangamkia. Bidada anapotoa glasi na chupa kwenye meza anageuka bila kumwangalia mshikaji. Mara pap, glasi nzima ya bia inamwagikia kwenye t-shirt lake. Oga, samani sikujua kabisa. Mwamba akuichukulia simple kabisa. Hivi umevurugwa si ndio? Oga, ni bahati mbaya tu. Kichwa chako kina shida si ndio? Sijui ni mwanamke gani huyo amezaa zoba kama wewe. Adaobi kusikia vile akapindua meza pale pale akimkataza mshikaji kumkashifu mama yake. Mshikaji hapoi wala haboi. Kwa hiyo bado una nguvu za kubishana na mimi sio? Kwani una nini mpaka nisikwambie umekosea? Hivi unajielewa kweli? Nahisi wewe ndio hujielewi. Walijibizana pale, ilikuwa ni majibizano tu kati ya Williams na Adaobi. Baada ya zile fujo, Williams akamkashifu na kusepa pale kwa hasira. Vero anajua huo ni msala, hivyo anaongea na rafiki yake. Adaobi, umefanya nini tena? Kwani umesahau kuwa mteja ni mfalme? Mteja yupi huyo? Kama ni huyo hapana, kwa kweli huyo ni mbuzi tu. Yaani bidada ni kushusha kashfa nzito nzito tu. Hivyo Vero anamwambia, na bora uanze kusali, kwani Madam Caro akirudi na akajua hili tukio hauna kazi tena. Na baada ya kusema hivyo Vero anasepa. Yule mfanyakazi mwingine sasa, dada, haturuhusiwi kuwajibu wateja hapa. Oho, ushakuwa msala huo. Basi ile baadaye tunamwona Adaobi akiwashiwa moto na bosi wake. Ilibaki kidogo tu afukuzwe kazi, lakini rafiki yake Vero alimwombea sana msamaha kwa bosi wake na akapewa nafasi ya pili.
Baada ya kuponea kwenye tundu la sindano, swali linabaki ni nani kamwambia Madam Caro tukio zima. Adaobi anamlaumu Vero akijua kwamba yeye ndo amemchoma kwa Madam Caro, lakini Vero anakataa kata kata akisema sio yeye aliyefanya hivyo. Sio muda mashine ya umbea inapita kama sio yenyewe iliyomchoma Adaobi. Oh, nimechanganya kabisa rafiki yangu Vero, katakuwa ni hako kadada, kazini kuna kazi. Basi upande wa pili tunamwona Mwamba akiwaza sana kuwa imekuwaje ameshushiwa heshima na Adaobi. Kichwani kwake muda wote alikuwa akiwaza kuwa Adaobi ni mtu wa chini sana kumdharau. Akiwa anawaza afanye nini, anaamua kupanga njama ya kumkomoa kazini kwake ili afukuzwe kazi. Basi siku iliyofuata Mwamba anatua pale baa kazini kwa Adaobi. Akiwa pale bosi mtu anaenda kuongea naye akimwomba radhi kwa gumzo lililotokea siku iliyopita. Muda kidogo tunamwona Adaobi akifika pale na bosi wake anamwambia amhudumie mteja wake vizuri. Baada ya kusema hivyo anaondoka pale. Naam, pale wanabaki wawili hao na mchizi anaanza kumchekecha. Naona leo kamdomo wakapo kabisa. Vipi, kuna shida? Bidada ni kukaa kimya tu. Mchizi anaendelea kumchekecha tu. Vipi leo hutaki kunitukana kama jana? Adaobi hana cha kusema kabisa, yani anakuwa mpole kweli kweli. Baada ya mchekecho huo, Mwamba anamwambia Adaobi amletee gambe. Kinyonge sana anaifuata na kumletea, na chapo mchizi anabadilika. Umeleta nini hiki? Si umeniambia nikuletee gambe? Mimi huyu? Hapana, nahisi kichwa chako kitakuwa kipo sawa. Mshikaji ni mwendo wa kuonesha mapicha picha tu kwa Adaobi. Lakini umeniambia nikuletee gambe. Hapana, nahisi hauko sawa kabisa. Lakini umeniambia, kwa hiyo unataka kuniita mimi muongo sio? Hapana, kwa kweli lazima nimuite bosi wako kwenye hili. Basi Adaobi anakuwa mpole na anamuomba Williams asimuite bosi wake na anamuomba amhudumie nini kingine ili kuepusha ule mkanganyiko. Mchizi akamwambia amletee supu ya pilipili. Adaobi ni kukubali tu. Sawa, je, tutaitenga na wali au ugali? Hapana, utaitenga na miguu yako. Yaani ni kashfa juu ya kashfa kwa Adaobi. Hujanisikia, nataka uitenge na miguu yako. Hehe, mbona kazi ipo hapa kwa Adaobi. Basi haraka bidada anairudisha ile gambe na anaenda kuandaa hiyo supu. Baada ya kazi siku hiyo tunamwona Vero akimcheka rafiki yake tu ile mida akiwa anarudi nyumbani. Adaobi anachukia sana, hivyo anamuuliza rafiki yake, mbona unanicheka sasa au unahisi kinachekesha? Vero mbavu hazitulii kabisa kumcheka. Vero anamcheka sana rafiki yake baada ya ule msala wa kuchekechwa pale baa. Basi siku iliyofuata kama kawaida Mwamba anatokea pale kazini kwa Adaobi. Na kama kawaida bidada anaenda kumhudumia tena. Nikupatie nini leo? Kwani unahisi nataka nini leo? Visa vinaendelea pale pale. Kwenye moja na mbili Mwamba anamkashifu sana bidada na kusema kuwa nguo yake inanuka uvundo. Bidada anavyotesti mitambo hivi anajua kwamba Mwamba Williams anacheza na akili yake. Yaani visa visa kama vyote. Mwamba hapoi wala haboi, anaendelea kuchomoa betri tu na mwisho bidada anakasirika. Kaka, naona unaanza kunikosea heshima sasa. Ehe, endelea, nataka hicho hicho. Kusikia vile anakuwa mpole na anakaa kimya. Mwamba Williams amemudu sana Adaobi kwani hawezi kusema chochote kwa kuwa anaogopa kufukuzwa kazi. Williams anaenjoy sana ile moment, lakini bidada Adaobi anajuta sana kujichanganya kwenye 18 za Mwamba Williams. Haya, haraka kaniletee juisi ya baridi. Basi haraka Adaobi anaenda kuchukua juisi na anamletea Mwamba. Hii hapa mister, vipi nikufungulie? Hapana, mwite babu yako aje aifungue. Emfungua huko, acha maswali bwana. Kwenye moja na mbili anaangusha mfuniko wa chupa ya juisi chini. Yaani samani kama zote, lakini mshikaji hamuelewi kabisa. Una shida gani wewe? Muda kidogo sakataka afunike ile chupa na ule ule mfuniko, haraka muuni akamwashia moto. Kwa hiyo hicho kifuniko ndo nataka ufunike chupa yangu ya juisi sio? Au nataka niugue? Emtoe hiyo juisi hapa. Siitaki na silipii, kaniletee nyingine haraka. Yaani William aligoma kabisa kuinywa ile juisi akidai imeshaingiliwa na bakteria na hawezi akainywa tena. Basi kinyonge sana Adaobi akairudisha ile juisi na kwenda kumfuatia nyingine. Kwa upande wa Adaobi siku hiyo ilikuwa ni ya moto kweli kweli yani. Basi siku iliyofuata Adaobi anamwambia rafiki yake kuwa anaumwa sana na hataweza kwenda kazini siku hiyo. Hivyo rafiki yake anamwambia atamwambia ruhusa kwa bosi wake na baada ya hapo anaondoka. Kipande cha baa siku hiyo tunamwona Williams akitokea kama kawaida kumkomoa Adaobi. Anapofika pale Vero anaomba kumhudumia lakini anakataa akidai anataka kuhudumiwa na Adaobi peke yake. William anapatwa sana na shuku ya kujua Adaobi yuko wapi, hivyo anamuulizia. Na Vero anamwambia William kuwa Adaobi anaumwa sana na hataweza kufika ofisini siku hiyo. Kusikia hivyo Mwamba anaamua kusepa bila kuagiza kitu chochote pale baa. Anavyosepa anapishana na bosi mtu, hivyo haraka bosi mtu anawahi kumuuliza Vero kwa nini mteja ameondoka bila huduma, na anamwambia alitaka kuhudumiwa na Adaobi tu. Aha, na ulisema Adaobi anaumwa, si ndio? Ndio madam. Basi kesho mwambie arudi hapo ofisini haraka, siwezi kuendelea kupoteza wateja wangu kioni hivi. Bimaza hataki utani kabisa na wateja wake. Baada ya kazi siku hiyo, Vero anarudi nyumbani na kumkuta Adaobi akiwa anafukia msosi tu, alafu anapawa kama zote. Yaani Vero alipagawa kwelikweli. He, Adaobi, kumbe ulinidanganya unaumwa? Oh, hapana hapana, nilikuwa naumwa ile asubuhi tu, lakini sasa hivi nipo sawa. Yaani Vero haelewi kabisa ni mgonjwa namna gani wa kuumwa asubuhi tu, na mgonjwa mwenyewe anakunywa supu nzito kwelikweli. Adaobi akiwa amekamatika anaamua kufunguka mwenyewe. Adaobi anamwambia Vero kuwa aliogopa sana kwenda kuwashiwa moto na Williams, kwani kila siku anawashiwa moto yeye tu, na aliona njia pekee ya kumkwepa siku hiyo ni kuzuga kama anaumwa ili abaki nyumbani. Yaani Adaobi ameshachoka zile kashfa za kila siku kutoka kwa William. Baada ya kusikia stori hiyo, Vero anamwambia Adaobi, jamaa yako amekuja na leo pia na alikuulizia, nilivyomwambia haupo tu akagoma hata kuagiza kitu chochote. Na hilo tukio la mteja kuondoka pale bila kuhudumiwa lilimkera sana Madam Kalo, hivyo akaniambia nije nikwambie kuwa kesho urudi kazini. Kusikia vile Adaobi alishiwa pozi kabisa, kwani hataki kukutana na Williams tena. Basi siku iliyofuata kama kawaida tunamwona mwamba mwenyewe akitua tena kwenye ile baa, hapoi wala haboi. Anapofika pale William anamuulizia Adaobi tena na anaambiwa yupo, hivyo anaomba kuhudumiwa na Adaobi. Sio muda Adaobi anatokea pale na mchizi anamwashia moto. Mbona huonekani kama unaumwa? Mimi naona kama ulikuwa unadanganya tu ili usije kazini siku hiyo. Najua ni kawaida ya wazembe kama wewe, ni kudanganya tu kila siku. Ile kauli ilimkata sana moto Adaobi, hivyo anamwashia moto William. Bidada alimshushia kashfa nzito sana Williams akimwambia aachane na maisha yake kwani ameshachoka kusumbuliwa kila siku. Kusikia vile mwamba alijaa sumu huyo, lakini bidada akaendelea kumkashfu akimwambia aachane na maisha yake kwani anataka kufanya kazi kwa amani. Adaobi alilalamika sana pale na akaenda kukaa pembeni kwa hasira. William hakuongea kitu kabisa baada ya msala huo na haraka akasimama zake ili asepe. Ili anavyotoka hivi haraka bidada anamuwahi na kumwomba msamaha. Adaobi alimuomba sana msamaha Williams akidai kwamba analimaanisha hilo kutoka moyoni na anamuomba msamaha sana kwani hakupaswa kuongea vile. Adaobi alimuomba sana William arudi ndani ili aweze kumhudumia, lakini Williams alikuwa amekasirika sana, hivyo akaondoka pale. Kuona William ameondoka, Adaobi alijilaumu sana pale, yani ni majuto juu ya majuto. Kipande cha nyumbani kwa Williams tunamwona mchizi akitafakari kuwa kama alichokuwa anamfanyia Adaobi kilikuwa sawa, na nafsi yake inamsuta sana kwamba alikuwa anamkosea sana Adaobi, namna kama alizidisha sana kumkomoa. William aliwaza sana ni namna gani ataweka mambo sawa na Adaobi, kwani alimkomoa sana bidada hapo kipindi cha nyuma. Basi siku iliyofuata tunamwona Adaobi akiwa anafanya usafi wa mazingira pale nje ya baa. Mara muda kidogo Williams akatokea pale kipande cha baa. Adaobi kumuona tu hivi anapagawa sana akihisi vita inaendelea pale pale kama kawaida. Cha kushangaza mwamba anamuomba msamaha kwa mapichapicha aliyokuwa anamfanyia akidai alizidisha kidogo. Adaobi alishangaa sana kwani hakuamini kama ni mwamba mwenyewe ndiye anamuomba msamaha. Sema William alimhakikishia kuwa lile tukio ni la kweli na anamuomba radhi sana kwa mapichapicha aliyomfanyia kipindi cha nyuma. Basi muda kidogo tunaona akiwa anapiga stori huku akikumbushiana mapichapicha waliokuwa wanafanyiana. Yaani ni kucheka tu, anaoneana aibu kwelikweli kutoka maadui hadi marafiki. Kwenye mazungumzo William anamuuliza kuhusu familia yake na maisha yake kwa ujumla. Hivyo Adaobi anafunguka na kumpa Williams stori nzito sana kuhusu maisha yake. Adaobi anamwambia kuwa alipoteza wazazi wake alivyokuwa mdogo sana na yeye ndio alikuwa dada mkubwa kwenye familia. Hicho kilipelekea yeye kufanya maamuzi magumu ya kuja mjini walau kutafuta kazi yoyote. Na alipofika mjini alifika nyumbani kwa shangazi yake ambaye alikuwa akiishi na mpenzi wake mpya kwa kipindi hicho. Kipindi anaishi kwa shangazi yake, yule mpenzi wake mpya na shangazi alikuwa anajaribu kumtongoza kila siku, lakini alikuwa akimkataa. Siku ya siku ilivyofika, yule jamaa alienda kumchoma kwa shangazi mtu kuwa yeye ndio alikuwa anatongozwa na Adaobi. Kusikia vile, shangazi mtu hakuuliza hata mara mbili na alimfukuza Adaobi pale pale, kitendo kilichopelekea Adaobi kupoteza msingi mzuri wa maisha yake. Na anadai shangazi mtu alimlazimisha sana kufanya kazi za nyumbani huku akimzuia kwenda shule, na vyote hivyo vimempelekea yeye kuwa hapo alipo. Kusikia vile, yani William alimuonea sana huruma Adaobi. Baada ya mastori kuisha tu, yani aibu nyingi kwelikweli kati ya mwamba William na Adaobi. Ili kuepusha kuendelea kuangaliana, haraka wakaagana. Naam, na tunamwona Adaobi akielekea njia yake pamoja na Williams akielekea kwenye ndinga yake. Basi siku iliyofuata mwamba Williams anatua pale baa akimpelekea Adaobi zawadi. Yani mambo yameshaanza kupamba moto kati yao. Ile Adaobi anavyofungua hivi anaona iPhone fulani hivi imesimama kwelikweli. Yani bidada alifurahi sana kupewa ile zawadi na mwamba Williams, hivyo haraka akawahi kumkumbatia mchizi. Ni mwendo wa hugs nzito nzito tu na shangwe nyingi kwelikweli. Basi siku zinaenda na tunaona chemistry kati ya wawili hao ikiiva mdogo mdogo. Yani kutoka kuwa maadui mpaka marafiki hadi kuwa wapenzi. Basi siku iliyofuata ile mida usiku baa ikiwa inafungwa, tunamwona Williams akimpitia Adaobi na rafiki yake ili wakale good time pamoja. Yaani Williams na Adaobi wametokea kuwa na chemistry nzuri sana. Basi siku iliyofuata mwamba anampigia simu Adaobi na kumwomba aje kwake ili wapate dina ya pamoja. Katika maongezi anamwambia kuwa anafurahia sana kampani ya bidada na bidada bila wengi anakubali, kwani yeye naye anafurahia kuwa karibu na mwamba. Akiwa pale sebreni, mwamba anamuita Jane maid wake na kumwomba apike chakula kizito, kwani anategemea ugeni siku hiyo. Basi masaa kadhaa baadaye tunamwona mwamba Williams akitua na Adaobi nyumbani kwake. Adaobi anavyoingia ndani ya mjengo anashangaa sana kuuona ulivyo mkubwa, yaani alimwaga sifa nyingi pale. Basi baada ya lapcha lapcha hizo tunaona wakipata chakula cha pamoja. Kwenye moja na mbili Adaobi anamuuliza, mbona sijawahi kukusikia ukiwaongelea wazazi wako kabisa? Mwamba anasononeka tu na kumwambia siwaongelei kwani wote walifariki. Kusikia vile Adaobi anampa pole mshikaji huku akimwonea huruma sana. Naam, baada ya stori hizo anaendelea kuongea mambo mengine huku akijuana zaidi. Naam, na siku hiyo ndio inaisha hivyo.
Basi siku iliyofuata ile asubuhi, William akiwa anaamka, ghafla hali yake inabadilika na anazidiwa sana. Haraka William anajaribu kuwahi dawa zake, lakini hali yake ilikuwa ni mbaya sana, hivyo anadondoka pale pale bila msaada wowote. Yote hiyo ikiashiria kuwa ugonjwa wa Williams umefika steji ya mwisho na ana muda mchache sana. Basi siku kadhaa mbele tunamwona Adaobi akilalamika sana inakuwaje kuwa Williams hapatikani kwenye simu hata baada ya kujaribu kumpigia mara nyingi sana. Velo anapata wasiwasi kuwa Williams alikuwa ni mbalabai na kaisha mla mzigo rafiki yake na kujikataa, hivyo anamuuliza Adaobi, una hakika mara ya mwisho umeenda nyumbani kwake hukumtunuku kweli? Hapana. Kweli? Ndiyo, ni kweli, tulipata dina tu alafu akanirudisha nyumbani. Wahuni wengi hapa mjini. Kusikia hivyo, Velo anamshauri aende nyumbani kwake akamuone ili ajue nini kinaendelea. Basi baada ya huo ushauri mzito, Adaobi anajiandaa haraka ili aende nyumbani kwa William. Naam, upande wa pili tunamwona Adaobi akiwa amefika nyumbani kwa William. Akiwa pale anakutana na Jane, mfanyakazi wake na William. Hivyo anamuomba kuonana na William, lakini Jane anamwambia kuwa William amesafiri. Kusikia vile Adaobi alisononeka sana kwani Williams hakumuaga. Naam, basi kinyonge anarudi nyumbani kwake. Kipande cha ndani ya mjengo, mlinzi anauliza, bosi si yupo ndani lakini? Sikiliza, usimruhusu mtu yoyote aje kumuona bila ruhusa yake, la sivyo utafukuzwa kazi. Si unamjua bosi wetu lakini. Kusikia vile mwamba alipagawa balaa. Upande wa chumbani tunamwona Williams akiwa kwenye machela, hiyo ikiashiria kuwa hali yake imezidi kuwa mbaya. Akiwa pale Adaobi anampigia simu mshikaji, lakini mwamba anaziangalia tu akiogopa kuwa bidada akimwona anavyoumwa atamkimbia. Basi siku iliyofuata Adaobi anaonekana akiendelea kumpigia mwamba Williams simu, lakini kwa wakati huu alikuwa hapatikani kabisa. Kichwani kwa Adaobi maswali ni mengi sana, kwani haelewi imekuwaje Williams anamkalia kimya, na ukizingatia wakati huo mambo kati yao yalikuwa yanaenda vizuri sana. Naam, upande wa pili tunamwona Williams akimwambia sekretari wake atafute wateja wa kuinunua kampuni yake, akijua kuwa hana muda mrefu kabisa wa kuishi duniani. Basi baada ya maongezi hayo sekretari wake anaondoka pale. Naam, jioni ya siku hiyo Adaobi hapoi wala aboi, anatokea tena nyumbani kwa Williams akimuulizia, lakini mlinzi anamwambia Adaobi kuwa bosi wake hayupo na hajui atarudi lini. Basi kinyonge siku hiyo inaisha na maswali mengi sana kichwani kwa Adaobi. Siku iliyofuata kama kawaida tunamwona Williams akisukuma gurudumu. Sema kichwani kwake mawazo ni mengi sana akikumbukia memories zake na Adaobi. Upande wa Adaobi huku naye usingizi ni shida sana, yaani kichwa ni cha moto kwelikweli akimwaza mwamba William. Ni mwendo wa kugeuka tu kitandani. Basi siku iliyofuata pale getini moto uliwaka ni balaa. Adaobi alikataa kabisa kuondoka pale akidai haendi kokote hadi ajihakikishie mwenyewe kuwa Williams hayupo ndani ya mjengo. Mlinzi alimsisitizia Adaobi kuwa bosi wake hayupo, lakini bidada alishikilia bomba. Naona unijui, ngoja nikae na kukaa. Jane akaona he, huu ni msala, hivyo akaenda kumwambia bosi wake William, lakini William akamwambia mwache tu hapo nje, labda akichoka ataondoka mwenyewe. Naam, na tunaona usiku ukitawala katika jiji la Nigeria. Sio muda Jane anaenda tena kuongea na bosi wake akimwambia kuwa Adaobi hajaondoka kabisa na anamwomba mruhusu aingie ndani kwani anapigwa na baridi sana pale nje ya mjengo. Bila shaka mwamba anamkubalia Jane amruhusu Adaobi aingie ndani. Bidada anapofika pale mchizi anafunguka na kumwambia kuwa anaumwa sana na amebakiwa na muda mchache sana duniani. Pia anamwomba radhi kwa kushindwa kumwambia hapo mwanzo akiogopa kuwa huenda ingeharibu mahusiano yao. Adaobi aliumia sana kusikia kuwa mtu anayempenda kwa moyo wote ana muda mfupi sana duniani. Bidada aliumia sana, hivyo haraka akaelekea jikoni kujificha. Akiwa huko alilia kwa uchungu sana. Basi siku iliyofuata asubuhi na mapema, Adaobi anaenda kumcheki mwamba Williams tena. Akiwa pale anamwomba kuwa sehemu ya maisha yake hata kwa muda mfupi aliyoubakiza duniani. Yaani William alifarijika sana kusikia hayo maneno akitoka mdomoni kwa Adaobi. Basi siku zinaenda na tunaona wawili hao wakienjoy life pamoja, angalau kutengeneza memories nyingi kati yao. Kwa upande wa mwamba Williams, siku zinayoyoma tu na hali yake inazidi kuwa mbaya siku hadi siku kiasi cha kufikia stage ya kukohoa damu. Lakini bidada Adaobi yupo naye bumper to bumper. Basi siku iliyofuata Adaobi anamshauri Williams kuongea na shangazi yake, kwani hatomtendea haki kabisa kuto kumjulisha kuhusu nyakati zake za mwisho. Naam, baada ya ushauri huo mzito tunamwona bidada akimlaza mwamba ili apumzike. Adaobi ametokea kumpenda sana mwamba Williams bila ukomo, ni mwendo wa from chaos to love. Basi siku iliyofuata tunaona moment nzuri kati ya William na Adaobi, bidada akizidi kumtengenezea mwamba memories tu to live on forever and ever. Naam, basi mida ya jioni tunamwona shangazi mtu akifika nyumbani kwa mwanaye Williams angalau kumuuguza katika dakika zake za mwisho. Baada ya moment hiyo nzuri, Williams anamwomba msamaha kwa kuweka umbali naye baada ya kugundua kuwa anaumwa. Big love kwa shangazi mtu, kwani anampenda sana mwanaye William. Basi ile baadaye pale chini ya mjengo tunamwona Adaobi akiwa anashuka ngazi. Kabla hajafika mbali, anamsikia shangazi mtu akiwa analia kwa uchungu sana. Hiyo ikiwa ni baada ya kujua kuwa anaenda kumpoteza mtoto pekee wa kaka yake. Ilikuwa ni majonzi tu upande wa shangazi, huku akilia kwa uchungu sana. Kwa upande wa Adaobi ilikuwa ni huzuni na majuto makubwa sana moyoni mwake. Basi siku iliyofuata muda wa msosi tunamwona shangazi mtu akidokeza dokeza kujua mahusiano kati ya Williams na Adaobi. Ehe, kwa hiyo vijana wangu nyie wawili mlikutanaje?
Wawili wale ni mwendo wa kuangaliana tu huku wakicheka. Yaani walichekana pale ni mwendo wa from chaos to love. Shangazi mtu anafurahi sana kuona chemistry kati ya wawili hao. Basi siku iliyofuata tunaona wawili hao wakiendelea kuenjoy maisha tu. Ni mwendo wa masaji rukuki tu, no stress kabisa. Naam, siku zinaenda na maisha ya mshikaji yanazidi kufifia tu kama mshumaa. Lakini Adaobi yupo naye bampa to bampa. Naam, usiku wa siku hiyo baada ya Adaobi kumpumzisha Williams, anashuka pale sebleni kulia na shangazi mtu tu, kwani muda uliobaki kwa mshikaji ni mfupi sana. Na siku hiyo inaisha na majonzi mengi kati ya wawili hao. Basi siku iliyofuata mwamba Williams anaomba appointment na sekretari wake Sandra. Akiwa pale, William anaongea na mwanasheria wake kupitia simu na anamwambia mwanasheria wake kuwa mali zake zote kuanzia kampuni ziandikwe jina la Adaobi, mwanamke aliyebadilisha maisha yake katika huzuni na kuleta nuru katika majonzi yake. Basi siku zikawa zimefika, akiwa hajui muda wala saa, Adaobi anaongea na Williams na anamwambia anampenda sana. Kusikia vile, Williams alifarijika sana. Katika maongezi, William anamwambia, baada ya kunistiri, naomba basi maisha yako yasiishie hapo. Nitafurahi sana huko nitakapokuwepo kukuona ukiendelea kuenjoy maisha na hatimaye kuolewa na kupata watoto wengi sana. Na kama itakupendeza, basi jina la mtoto wako mmojawapo likapate kuwa jina langu, hiyo ikiwa ni kumbukumbu ya kunienzi. Najua sina muda, lakini naondoka na furaha nikijua kuwa nimempata mpenzi wa maisha yangu. Baada ya maongezi kati ya wawili hao, wanapumzika. Basi siku iliyofuata inasikika alamu ikilia tu bila kuzimwa. Sauti ilikuwa kubwa sana kiasi cha kumwamsha Adaobi, na anavyoamka anamwamsha mwamba Williams, lakini mwamba hakuweza kufumbua macho yake kabisa. Haraka Adaobi anasikiliza mapigo yake ya moyo na kugundua kuwa mwamba Williams amerest in peace. Adaobi alilia sana kwa uchungu akijaribu kila kitu kumwamsha, lakini Williams hakuweza kuamka kabisa. Basi hapo ndio mwisho wa filamu hii kali kabisa. Shouts out for the support. Asante kwa kutazama stori hii, na kama umeipenda usisahau kulike, kushare na kucomment. Pia kama ni mpya kwenye industry usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa kila ninapopandisha video mpya.
Hala, over and out mafamilia.